Kama nilivyoahidi, hili jambo mimi nitalifuatilia. Ni kweli nimelifuatilia. Nimeenda nyumbani kwa yule binti, lakini wazazi wake hawajui chochote kinachoendelea. Wanachojua ni kwamba binti yao amepotea tu, ila mazingira aliyopotelea hayo hawayafahamu. Ila taarifa ya kupotea kwa huyu binti inazidi kutapakaa kwa ukubwa sana. Mpaka hivi sasa ninavyowaambia, ili eneo lote hili, hata kando kando huko kwa majirani, taarifa hizi zimeendelea kuzagaa kwa sababu wanaendelea kumtafuta binti yao. Isipokuwa mimi nina wazo.
Wazo gani?
Mimi nafikiri tungejisalimisha kwa wale wazazi, tukawaambia kwamba sisi ndio tunahusika na jambo la binti yao.
Ah, dada, mimi naona hilo wazo lako haliko sahihi. Kwa sababu hebu fikiria, ni mzazi gani ambaye atakuelewa binti yake tayari ameuawa, afu kampelekea wazo kama hilo akakuelewa? Mimi kwa upande wangu naona haliko sahihi.
Hilo mimi ni wazo tu nimelitoa ndugu zangu. Sio kwamba nataka hilo wazo ndio lifanyiwe kazi, hapana. Ila kama kutakuwa kuna wazo lingine tunaweza tukalifanyia kazi, sawa, tunaweza tukashirikishana.
Vipi?
Kuna tatizo.
Tatizo gani?
Nimekutana na rafiki yake Rejma. Amenidadisi sana kuhusiana na rafiki yake. Na ana wasiwasi kuwa mimi ndiye nilikuwa naye. Na ni kweli. Kikubwa zaidi anahisi mimi nimehusika kwa kupotea yule rafiki yake. Sasa kuna jambo nataka tufanye.
Jambo gani? Na amejuaje?
Kwa sababu siku ambaye Rejma anakuja hapa, yeye ndiye alikuwa naye. Na jambo ambalo tunatakiwa tulifanye, hakuna la zaidi. Inabidi na yeye tumuue.
Doko, hivi una akili kweli kichwani mwako wewe? Yaani umeua alafu bado tena unataka kuendelea kuua? Ina maana unataka kuua muuaji kamili, si ndio? Sasa nisikilize. Mimi siko tayari kufanya hicho ambacho unakitaka wewe. Kama unataka kuendelea kuua, ni wewe juu yako.
Beni, unasahau kwamba nawe unahusika kwenye hili. Unasahau kwamba Rejma amefia katika chumba chako. Kwa hiyo mimi nikibainika, lazima nawe utahusika kwa hali yoyote ile. Kwa hiyo hutaki kukwepa, lazima uwajibike. Wewe na mimi lazima tumpoteze yule binti ili kuondoa ushahidi wote. Mwanaume hutakiwi kuogopa. Ukisikia mwanaume kichwa cha familia, sio kupeleka ugali na maharage, kukabiliana na matatizo kama haya. Unakiona hiki? Hiki sio kichwa cha chaji. Hiki kichwa cha familia. Mbwa wewe.
Ni ghetto la mauaji, ghetto, ghetto, ghetto la mauaji, ghetto, ghetto, ghetto la mauaji, ghetto, ghetto, ghetto la mauaji, ghetto, ghetto.
Halo. Nzuri, nani mwenzangu? Gegedu? Ndiyo. Kwa kweli nilikuwa nahitaji, maana hata ndizi za kukaanga kesho sina. Ndiyo. Sawa, hamna shida. Umesema una mikungu mingapi? Sawa, nitakuja kuichukua. Sawa, hamna shida. Aya, asante.
Ni ghetto la mauaji, ghetto, ghetto, ghetto la mauaji, ghetto, ghetto.
Halo. Salama, habari? Safi, nani? Dadangu kafa? Dadangu mimi? Hapana isee. Dadangu nimetoka kuongea naye kama lisaa nyuma, alikuwa mzima tu. Na wala haumwi wala nini. Wapi? Kivukoni? Haya. Sawa, nakuja nakuja sasa hivi hapa. Nakuja.
Sasa leo nilivyokuwa na kaka Beni, kuna kitu nilikuwa nataka nikwambie.
Kitu gani? Tunaweza tukaenda?
Ndio.
Vipi?
Fresh, nimeshampanga kila kitu fresh.
Sasa nisikilize. Inabidi ushuke naye kule kivukoni kule. Kule ndio tunakwenda kummaliza kila kitu.
Sasa tunamuua kutumia nini?
Hilo niachie mimi. Yaani yule pale nampiga sumu moja hatari sana inaitwa malaya kula ushibe, kazi yako ngumu.
Fresh, tangulia, mimi nakuja naye.
Poa. Usichelewe sasa.
Naenda kumfuata hapa.
Sawa. Fanya hivyo. Chap chapu. Ben, mbona umekuja peke yako? Hali ya kuwa nimekwambia njoo na yule binti tumuue. Beni, Mbona sikuelewi?
Utaelewa tu. Nisikilize Doko. Hapo awali nilidhani nimpata rafiki mzuri sana katika maisha yangu, lakini kumbe nimekaribisha adui mkubwa sana pasipo mimi kuelewa. Huyo binti ambaye unamuona hapa ameniambia kila kitu ambacho umekifanya. Amenieleza matukio yako yote ambayo umeyafanya.
Afadhali leo nilivyokuwa na kaka Beni. Kuna kitu nilikuwa nataka nikwambie.
Kitu gani?
Mimi najua ukweli kuhusu kifo cha dada yako. Na dada yako ameuawa na alomuua mimi namjua. Kuna siku nilimuona dada yako maeneo ya kivukoni.
Kwa hiyo Doko ndo amemuua dada yangu, si ndio?
Eh, ndio.
Basi sawa. Mimi naona maeneo haya sio salama kuongelea swala hili. Kwa hiyo naomba tutafute sehemu nyingine tukaongee, sawa?
Sawa, haina shida.
Tunaweza tukaenda?
Ndio.
Umemuua Lejma. Na bado haitoshi, ukamuua na dada yangu. Na leo hii tena unaniagiza nimlete huyu binti ili tumuue. Wewe ni binadamu au mnyama Doko? Nisikilize. Wewe si umezoea kuua, si ndio? Aliyeua kwa upanga atakufa kwa upanga. Sasa leo sali sala zako za mwisho.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Doko. Happy birthday to you.
Makofi kidogo jamani.
Ndugu zangu, sio nisemeje ndugu zangu, lakini kiukweli mmeni surprise sana. Tukiacha na hayo, nilikuwa katika ndoto ambayo ina matukio mabaya sana kwenye maisha yangu. Lakini pia leo ni siku muhimu sana kwangu. Hivyo nashukuru sana kwa kunijali, kunithamini. Namwona Rejma.
Ah, na mimi ndugu yangu nipo hapa.
Nimekuona mwanangu, sijakusahau, ila nilikuwa nakuja kwako. Asante sana brother. Asante sana brother Kafupi.
Ah, huyu tunamuitaga Bichwa Production.
Kumekucha.
Eh, umeona hiyo eh?
Sina cha kuwalipa ndugu zangu. Mama yupo huko eh?
Yupo.
Basi twendeni tukaongee naye tupate keki ili tukate.
Oya keki wanangu. Oya keki.
Ghetto la mauaji, ghetto, ghetto, ghetto la mauaji, ghetto, ghetto.
Asante sana brother. Asante sana brother Kafupi. Saluti sana.
Huyu anamuita Bichwa Production.
Da. Wewe ndugu zangu. Ulipocheka mara ya kwanza, yani nionyesha kwamba vicheko tu vya watu wa kawaida. Ulipocheka mara ya pili, ni kweli. Oya, ni mzuri lakini. Ni mzuri. Nimetembea na vizuri nirudie.
Ah, unyama hiyo mbona?
Hiyo imeisha, si imeisha?
After shot.
After shot twende.
Mwanaume hutaki kuogopa. Ukisikia mwanaume kichwa cha familia, sio kupeleka ugali tu na maharage, kukabiliana na matatizo kama haya. Unakiona hiki? Hiki sio
Action.